An Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma annahu qala bainama an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama yakhutubu yawm al-jum'a zama baina an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama, muda uzama alipokuwa Mtume sallama yakhutubu yawm al-jum'a, ikihutubia siku ya Ijumaa. Idh jaa rajulun faqala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ghafla akaja bwana mmoja. Alipokuja yule bwana kaingia msikitini, kuingia msikitini akaketi. Wazi hapa katika riwaya hii imekuwa ubhima, jaa rajulun. Lakini riwaya zingine wa huwa Sulaikun bin Ghatafani radhiyallahu anhu. Faqala lahu an-nabii sallallahu alayhi wasallam, akasimamisha khutba akasema kumuuliza yule bwana sahaba aliingia akakaa, asallaita ya fulani, e fulani, je umeswali tahiyatul masjidi kabla ya kukaa? Qala la, yule bwana akasema hapana. Mtume salama akamwambia, qala qum farka rak'atayn, simama swali rakaa mbili tahiyatul masjid. Qum farka rak'atayn. An Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma annahu qala jaa Sulaykun al-Ghatafani yawm al-jum'ah wa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yakhutub fajalasa Sulayk. Sulayk akaja akaingia msikitini akaketi. Faqala lahu an-nabii sallallahu alayhi wasallam, ya Sulaykun qum farka rak'atayn watajawaz fihima ay wa khaffif ada'uhuma. Yani manake swali rak'atayn nyepesi, usigande ili wahi kusikiliza hutuba. Sawa, kuswali rakaa mbili waliyatajawaz fihima, na uziswali ziwe nyepesi, ay khaffif fi adaima, khaffif adahuma. Wa fihi al-amru bi taqsir rak'atay tahiyyati hal al-khutbah, na ndani yake katika hadithi inaonyesha ikiwa umekuja msikitini imamu anahutubia, basi inakupasa usimame uswali rakaa mbili za tahiyatul masjid, lakini rakaa mbili hizo ziwe hafifu, wana ziwe fupi, wazi, usirefushe rakaa mbili hizo.